Pikipiki zitakuwa zirudi nyuma kule.
Hamna ziende kule. Tunatakiwa tuwahi ya kwetu tusifinyiliwe leo bure. Sasa hapa anaongea anasema tunatakiwa nikajua fiber kama ile ya polisi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ndugu Fadhili Maganya amefanya ziara ya kutembelea kisiwa cha Ilugwa, kata ya Ilugwa, wilayani Ukerewe, jijini Mwanza. Katika ziara yake amekagua mradi uliopo shule ya sekondari Ilugwa na kupata wasaa wa kuongea na wanafunzi.
Changamoto hizi. Namba 1, kuendelea kuiomba serikali, wadau na watu wenye mapenzi mema kusaidia upatikanaji wa pesa au vifaa ili kuziba upungufu uliosababishwa na ajali. Namba 2, kuendelea na utaratibu wa kuhamasisha jamii kuchangia nguvu kazi kwenye ujenzi. Namba 3, siku za mbeleni shule kufikiria kuwa na usafiri wake binafsi ili kupunguza gharama za usafirishaji hasa kwa kununua bajaji. Namba 4, tunaiomba serikali iboreshe usafiri wa visiwa vya visiwani kwa kuleta boti au kivuko cha abiria na mizigo yao ili kuondoa au kupunguza hasara zinazotokana.
Unajua uzuri Chama cha Mapinduzi kina structure nzuri mpaka chini. Kwa hiyo nataka niwape confidence kwamba kamati ya siasa ya tawi iliyoko hapa ina jicho yake, inatakiwa iwe hapa. Ya kata hivyo hivyo, wilaya hivyo hivyo, mkoa. Lakini ninyi wa kata, tawi na wilaya mko direct hapa. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba ni jukumu lenu kusimamia hii miradi. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anafanya kazi kubwa sana. Anahangaika sana kutafuta fedha ili zije zitusaidie sisi wananchi. Na wanufaika ni ninyi wananchi, ni ninyi viongozi. Miaka hii mmoja, miwili, mitatu mmeshachangishwa. Huko nyuma si mlikuwa mnachangishwa? Ilikuwa inawabariki, msemo wa siku hizi. Haikuwa inatubariki sote. Sasa kapatikana kiongozi anahangaika na shida za Watanzania. Kwa hiyo sisi ambao tunamsaidia katika ngazi zetu zote mpaka chini huko, lazima tuweke macho yetu kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa ubora unaotakiwa. Ukerewe, nimekuja kata ya Irugwa, niko Irugwa Sekondari. Karibu sana. Nimekuja kukagua miradi ambayo Mheshimiwa Rais amewaletea ninyi wananchi, ninyi wanafunzi wa Irugwa Sekondari. Kwa hiyo tuishukuru na kuipongeza serikali ya Mama Samia. Simaanishi kwamba huko nyuma hapakuwa panafanyika mazuri, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka mitatu amefanya mambo makubwa sana. Mungu ambariki. Lakini nimekuja na ujumbe mahususi kwenu ninyi watoto, ninyi wanafunzi. Hapa mna rika mbalimbali, kwa maana umri, lakini ni umri mbaya sana, kwamba ninyi mnatakiwa mfanye kazi moja tu, kusoma. Kazi gani? Kwa sasa hiyo ndio kazi yenu. Hayo mambo mengine, kuolewa, kuoa na mambo yanayofanana na hayo yaje kwa wakati wake. Tumeelewana jamani? Huo ndio ujumbe mahususi ambao nimekuja nao, na kwamba itafika wakati umesoma. Nikiona hapa naona sura za madaktari, uongo kweli? Wahandisi pia, kwa maana maengineers nawaona hapa, lakini na wanasiasa kama sisi pia wapo hapa.
Pamoja na hayo, mbunge wa jimbo la Ukerewe ndugu Joseph Mkundi naye pia amefikisha baadhi ya kero ikiwemo kivuko kitakachoweza kubeba watu, mizigo pamoja na magari, huku akigusia suala la nishati ya umeme.
Siku zote maendeleo ni hatua. Kwa hatua hii tulionayo, ametusaidia kututengenezea vivuko viwili ambavyo viko kwenye hatua za mwisho.
Kimoja kati ya Rugezi kwenda Kisorya, lakini vile vile kingine kutoka Bukondo kwenda kisiwa kidogo cha Bwiro. Bado tuna changamoto kwenye kisiwa hiki cha Ilugwa. Mpango uliopo na hatua tulizonazo sasa mpaka hivi tunavyoongea, mwaka jana niliomba serikali kupitia Bunge, lakini vile vile kupitia TEMESA waweze kutusaidia kuondoa changamoto za usafiri hapa, kwa sababu mwaka 2020 tulipokuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa wakati wa kampeni, ni moja kati ya hoja nilizo ziraise kwake na kuomba serikali itusaidie. Lakini mwaka juzi, mwaka 2022, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja tena hapa nikamkumbusha jambo hilo. Kwa hiyo serikali inalifanyia kazi, lakini kwa wakati huu, wakati ambapo serikali inajipanga kutengenezea kivuko kipya, tumeiomba serikali kututengenezea kivuko cha MV Ukara namba 1 ambacho tayari kimekwisha chukuliwa, kiko kwenye karakana ya Songoro Marine, ili kitakapoanza kutengenezwa kikikamilika kiletwe hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Ilugwa kwenda kisiwa kikubwa cha Ukerewe. Wakati huo serikali ikijiandaa kutengeneza kivuko kipya au feri maalum kwa ajili ya eneo la Ilugwa kwenda kisiwa kikubwa cha Ukerewe. Kwa hiyo ndo mpango tulionao kwa hivi sasa, ili boti hii ikikamilika, wakati serikali inatengeneza feri mpya, basi wananchi wao wanapata huduma za uhakika. Ninatambua serikali imefanya mambo makubwa sana, kwa sababu kwa miaka hii karibu minne Dr. Samia kwenye kisiwa pekee cha Ilugwa amekwisha tuletea zaidi ya bilioni 2 kwa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya huduma za afya. Ametuta watu ambao kupitia serikali watawapa ruzuku ili waweze kusaidia kutoa umeme wa uhakika. Lakini serikali vile vile kupitia REA wanajipanga kutoa solar panels ambazo zitakuwa na ruzuku ili wananchi waweze kununua kwa bei nafuu, waweze kuondokana na changamoto iliyopo hii. Kwa tukipata umeme wa uhakika, changamoto hii ya upatikanaji wa muda wote wa maji vile vile itakuwa imetatuliwa. Ingawa kuna maeneo ya extension ya miundombinu ya maji ambayo inatakiwa vifaa kama mipira, tayari tulishaliwasilisha Wizara ya Maji na serikali ishaahidi kutuletea pesa ili kupata vifaa hivi kuweza kufanya extension ya miundombinu hii ya maji ili wananchi waweze kupata maji ya uhakika. Lakini katika harakati zote nipongeze serikali. Hali ya Ilugwa ilikuwa mbaya sana ukilinganisha na sasa, lakini kwa hatua ambazo serikali imekuwa inazichukua, lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais, mambo makubwa yamefanyika kwa hizi pesa ambazo ametupa kwenye eneo hili la Ilugwa. Changamoto tumekuwa tunaendelea kuzipunguza hatua. Kama unavyosema, tunapata hasara kubwa, lakini si hasara kwa ajili ya kuzama kwa vifaa kama iliyotokea hii, lakini hata hasara inayotokana na gharama kubwa za usafirishaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi, lakini na utengenezaji wa miundombinu. Huwezi kuamini kwamba gharama za utengenezaji au ujenzi wa miundombinu hapa inaweza kuwa mara mbili au hata zaidi ukilinganisha na maeneo mengine kule. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kuona uzito wa jambo hili na kusikia kilio chetu cha kuhakikisha kwamba wananchi wa Ilugwa kama kisiwa wanapata usafiri wa uhakika. Ombi letu la kuwepo kwa kivuko ni ombi mahususi na serikali ilitilie nguvu, ilione jambo la muhimu, iweze kutusaidia wananchi wa Ilugwa waweze kupata usafiri wa uhakika.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.